Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Zone Media, natumaini umeamka salama kabisa. Nina taarifa moja kwa moja kutokea nchini Urusi. Urusi kupitia vyombo vyake vya habari vya serikali imeiomba Marekani kuhakikisha usalama na kurejeshwa kwa raia wake waliokuwemo kwenye meli ya mafuta iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Urusi iliyokamatwa na majeshi ya Marekani hapo jana. Kwa mujibu wa taarifa za meli hiyo ya mafuta iliyokuwa ikijulikana awali kama Bella One ilikamatwa na Marekani mapema siku ya jana baada ya kudaiwa kukiuka vikwazo vya Marekani dhidi ya Venezuela. Meli hiyo inadaiwa kutoroka kizuizi cha majini cha Marekani mwezi uliopita wakati ikihusishwa na shughuli za usafirishaji wa mafuta ya Venezuela. Urusi imesisitiza kuwa kipaumbele chake kikubwa ni usalama wa mabaharia wake waliokuwemo ndani ya meli hiyo na imeitaka Washington kutoa maelezo ya haraka kuhusu hali yao, mahali walipo na hatua zinazochukuliwa kuhakikisha hawadhuriki. Taarifa zinaeleza kuwa meli hiyo ilikamatwa katika maji ya Ulaya, jambo ambalo limezua maswali ya kisheria na kidiplomasia kuhusu mamlaka ya Marekani kufanya operesheni hiyo nje ya eneo lake la ushawishi wa moja kwa moja. Hadi sasa serikali ya Marekani haijatoa maelezo ya kina kuhusu hali ya wafanyakazi wa meli hiyo wala hatua zinazofuata dhidi ya chombo hicho. Tukio hili linaongeza mvutano wa kidiplomasia kati ya Washington na Moscow, hasa katika kipindi ambacho mazingira ya vikwazo dhidi ya Venezuela na washirika wake yanazidi kuendelea. Taarifa ya Urusi imeweza kutolewa hadharani kabisa ikieleza wazi kwamba wanataka usalama wa mabaharia wake uweze kuhakikishwa na wasiweze kufanya chochote au kupotezwa kwa namna yoyote. Hivyo imeitaka Marekani kueleza wazi kwamba ni wapi mabaharia wake walipo kwa hivi sasa, lakini vile vile imeitaka Marekani kuhakikisha kwamba mabaharia hao hawadhuriki hata kidogo na wanarejeshwa salama kabisa nchini Urusi. Urusi pia iliweza kutoa taarifa ya kuweza kulaani kitendo hicho kupitia wizara yake ya uchukuzi ikisema kwamba Marekani imekiuka rasmi sheria za kimataifa dhidi ya sheria ambazo zinatumika kwa ajili ya usafirishaji wa majini, ikidai kwamba Marekani imevuka mipaka ambayo Urusi ilikuwa tayari imekwisha fuata sheria zote za kimataifa dhidi ya meli hiyo. Chombo hicho kilikuwa kinabeba mafuta kutokea nchini Venezuela kuelekea maeneo mengine. Hivyo baada ya Marekani kuweza kufuatilia chombo hicho, waliweza kukikamata kwa msaada mkubwa wa jeshi la majini la Uingereza, ambapo lilisaidia kupeleka vifaa vya upelelezi vikiwemo ndege za upelelezi na vifaa vingine ambavyo vilitumika kwa ajili ya kuweza kuipeleleza meli hiyo aina ya Marinera, ambapo hapo awali ilikuwa ikiitwa kama Bella One. Sasa mtazamaji wetu, mvutano huu ukizidi kuendelea huku Urusi kupitia vyombo vyake vya habari vya serikali kuiomba Marekani kwamba kuhakikisha usalama wa kurejeshwa salama kwa raia wake waliokuwepo kwenye meli hiyo ya mafuta iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Urusi, inazidi kuibua tension au mvutano unazidi kuongezeka kati ya Marekani pamoja na Urusi, ambapo baada ya taarifa ya jana iliweza kushtua kidogo dunia dhidi ya taarifa ambayo iliweza kuilenga moja kwa moja Marekani dhidi ya ukamataji wa meli hiyo aina ya Marinera. Basi tutakuletea hapa kila kinachojiri kwenye uga wa kimataifa. Cha msingi tu uweze kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.